Haleluya.
Amina.
Kwa wageni mtatusamehe. Kanisa hili ni la ishara, miujiza ya uponyaji. Kwa hiyo sio tunasema kwenye sisi tumekuja kwenye ndoa, tunaingia vingine. Ni heri kuponya. Simama, simama. Msimamishe. Simama. Twende kwa waliomleta. Wako ni wewe umeleta peke yako? Walioleta mtu huyu wako wapi?
Niko hapa.
Mmekuja peke yenu wawili?
No, tuko watu watatu.
Wote njoo. Shida yenu imetokea wapi?
Tunatokea Makongo.
Makongo, Makongo juu, Makongo chini.
Makongo juu.
Ndio, na hapa mmepajuaje?
Oh, kuna ndugu yetu pia alishapata uponyaji mahali hapa hapa. Ndio akatudirect kuja hapa.
Kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna Dar es Salaam imetoka lini?
Da, tuna kama siku 3 siku 4.
Sasa hili kanisa mlijuaje kama kutoka Makongo huko mpaka kuja hapa? Huyo mtu mko naye?
Yupo Dodoma.
Okay. Kwa hiyo shida ya mgonjwa wenu unasema mmeenda hospitali gani na hospitali gani?
Hospitali tumeenda nyingi baba, ambao mojawapo ni kubwa, tumeenda Muhimbili ambapo shida kubwa ilikuwa ni alikuwa amejifungua, baada ya kujifungua ikaonekana ni pressure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya pressure, so mwili unaishiwa nguvu sometimes, yani hata ile kula vitu vinabanabana. Kule Muhimbili wakatuambia hawaoni ugonjwa. Tumefanya vipimo vyote, moyo, mapafu, kila kitu kiko sawa baba, lakini still bado alikuwa anauma.
Ndio. Ndio.
Kama 3 days hivi tumekuja Mwanza, so pressure yake imekuwa normal, ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo, lakini still bado mwili unaishiwa nguvu. Yeah, kwa ndio tulikofikia baba mpaka kufika mahali hapa.
Wewe ni nani kwake huyu?
Mimi huyu ni dadangu.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya biashara. Nina duka la nguo
Wapi?
huku Mwanza.
Wewe unakaa Mwanza.
Ya, ila nilikwenda Dar kumsaidia kwa ajili ya mtoto alifanyiwa operation.
Kwa shida ilianzaje?
Shida ni kwamba ilianza baada ya kujifungua, baada ya 1 month alikuwa tu sawa. Baadaye akaanza kusikia kama miguu imekaa muda mwingi haijaa.
Msogeze leta kiti. Mungu njoo mrembo ndio. Aha.
Mguu kawa
Wote mlipokuja kutoka Dar es Salaam njooni. Ndio. Weka kiti hapa, weka kiti. Aha. Mkalisha mama yangu hapo. Shida sana jifungua.
alijifungua kwa njia ya operation.
Ndio.
After hapo tukawa admitted kuja nyumbani. Tukakaa almost kama 1 month, miguu bado ikawa imejaa ganzi. Tukajua tu labda ni normal kwa vile hali ya pressure. Baada ya hapo tukarudi hospitalini.
Dar es Salaam kwa Mwanza.
Da, maana alijifungulia Dar es Salaam, ndio anakoishi yeye.
Ndio, ndio. Ndio.
Baada ya hapo tukarudi hospitalini kule alikojifungulia kule Mloganzila.
Ndio.
Yule daktari wake akamwambia ni hali ya kawaida, maybe ni pressure.
Ndio.
Akapewa dawa za pressure akatumia, but still hatukuwa tunaona mabadiliko. Tukawa tunaenda hospitali tofauti tofauti pale Dar. Baadaye tukaona ngoja twende Muhimbili. Kule Muhimbili tumelazwa ile tarehe 29 siku ya kura. Tumekaa pale sehemu ya moyo, cause walijua kwamba pressure inaletwa na moyo, maybe anaweza kuwa na changamoto ya moyo.
Ndio.
Amepimwa kila kitu baba, but there is nothing. Wakasema ni pressure. Dawa tumetumia nyingi. Baadaye tukaamua tu kutoka hospitalini.
Ndio mkaja kuja huku.
Yeah, tukaambiwa maana
Hawa ni nani?
sisi kwenye familia yetu tuko hivi baba. Huyu ndo dada yetu mkubwa, anafuata kaka yangu, alafu mimi, alafu hapa ndo wa mwisho.
Na haka yuko bebwa, mbona haka kitambulishi? Wewe mjaruo namna gani? Huyu ndio unaweza kuchanganya Mama Samia wa kesho.
Yes, ndo kijana wake.
Ndio shida ilipoanzia.
Yes.
Mgeuze basi na yeye angalau siku moja awe na kumbukumbu. It's over. Mlipoingia maeneo haya ndio akaanza kupiga makelele.
Yeah, tumetoka nyumbani vizuri, tunapiga story, tumefika tu hapo getini. Kwa sisi ni wageni. Huyu ndiye alimleta huyo mtoto wa baba yetu mdogo alivyokuwa naumwa, huyu kaka yetu. Tulivyofika tu hapo akaniambia,
Huyu ndiye aliyetaka ndiye alimaelekeza.
Naye alielekezwa na mtu.
Ndio.
Umeona? Sasa akatuambia.
Ndo hapa. Tumefika tu pale getini, hali ikabadilika.
Ndio.
Akaanza kama kuchanganyikiwa hivi. Ndo kupiga kelele hivyo. Nauliza shida nini? Haelewi, hawezi kuongea.
Unaona, geuka nyuma dada yangu. Angalia hapa. Pameandikwaje? Soma hayo maandishi kule.
Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka 22.
Unaofuata.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 28 mpaka 32.
Aya, twende huku. Hapo.
Wafalme wa kwanza mstari wa 8 22 mpaka 64.
Inayofuata.
Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka 22.
Geuka. Ubarikiwe Mjaluo.
Amina.
Mtafiti. Sawa mama yangu. Na nikiacha hata hapo ukisoma hapo, Yakobo akashangaa. Akasema bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Panatisha kama nini?
Amina.
Panatisha. Anasema hata mimi mwenyewe sikujua. Lakini hebu angalia hapo. Hilo jibu la mwisho. Mahali pa nyumba ya Mungu kuna uweza wa Mungu. Kwa kila jambo mama, kuna ambacho Mungu anaongea. Hebu angalia. Kwani ameguswa? Mimi hata kusema sherehe imeisha, huyu mtu amefunguliwa, inanitosha. Usione somo, nakwambia.
Baba, nimepona.
Jesus. Kuanzia leo uwe huru in Jesus name. Asante Yesu. Mama simama. Simama mwenyewe.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Niangalie. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwani imetokea nini? Ehe. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Lea nani?
Lea Nashu.
Umetokea wapi?
Mimi nakaa Mwanza lakini niko kikazi Dar es Salaam miaka kama miwili, naendaga narudi Mwanza.
Unafanya kazi gani Dar es Salaam?
Mimi mfanya biashara.
Sasa imetokea nini? Mbona umekuja uko hapa? Na hapo umekuja lini hili kanisa? Umekujaje hapa?
Wadogo zangu hao ndo walinileta.
Ndio alikuleta. Kwani sasa unajisikia nini? Maana kwanza wamekuja. Shida yako kwa ni nini?
Nilikuwa sina nguvu.
Ehe.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Rudi. Rudi. Rudi.
Mshangilie Mungu aliye hai. Ameona kutembea haitoshi, akaona akimbia kabisa kuthibitisha ana nguvu. Mshangilie Mungu.
Kimbia nenda mpaka kule.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Hiyo ndio harusi ya mwinjilisti na Sanbalati. Lazima uwe na kumbukumbu.
Amina. Mwangalie namna hiyo anakwenda kupokea wadogo zake. Mwangalie anashukuru Mungu. Mpe Mungu sifa na utukufu. Shangwe na vigelegele.
Maajabu na uweza wa Mungu asubuhi ya leo, Mungu anatenda kwa namna ya kipekee.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Mahali hapa panatisha kama nini. Mshangilie Mungu aliye hai. Vigelegele kwa Yesu. Sifa na utukufu. Mungu wa uponyaji, Mungu wa ishara, maajabu na miujiza. Ni Mungu aliye hai. Anayatenda yote haya kupitia kwa mtume wa Mungu Daktari Wilbard Mupapi.
Mbarikiwe. Na nafikiri na naamini kwamba muda umetuacha Nyingine.